Hiyo ilipata ajali. Gari hiyo ilikuwa inatokea Dodoma kwenda Kigoma kupitia Tabora. Ilipata ajali katika eneo hilo la Chigongwe
Naam.
wakati inalipita gari lingine la mizigo iliyokuwa mbele yake, gari namba T 365 EDD ambayo ina tela namba T 269 EEZ.
Ndio.
Wakati inalipita hilo gari, bahati mbaya ililigonga kwa nyuma na hiyo gari ilikosa uelekeo na mwishowe ilipinduka
Naam.
kusababisha madhara ya vifo kwa abiria watano na majeruhi 49.
Ndio.
Sasa majeruhi hao wamelazwa hospitali ya General Dodoma 48 na mmoja kwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa.
Naam mkuu, na pengine sasa mpaka sasa hivi nini kinachoendelea katika eneo hili la Chigongwe?
Masuala ya uokoaji ilishakamilika, tulikamilisha zoezi hilo usiku na majeruhi wote kufikishwa hospitali. Kwa hiyo majeruhi sasa wako mikononi mwa wenzetu wa idara ya afya kwa ajili ya kupata matibabu wanayostahili kulingana na madhara au majeraha walioyapata.
Sawa, pengine Watanzania wanataka kufahamu chanzo pengine ni nini, sababu zilizopelekea ajali hiyo, labda ni ulevi ama ni uzembe tu wa barabarani ama ni kitu gani?
Niseme chanzo cha ajali ni madereva wetu kutokuwa makini. Dereva anaendesha gari, mbele yake kuna gari na nyuma yake kuna gari nyingine inamfuata. Kwa dereva ina maana kwamba hakuwa makini kuona mbele yake kuna gari nyingine, kama ni swala la kulipita huko kufanya overtaking, anatakiwa azingatie kwamba anapita katika hali ambayo hawezi kusababisha ajali. Kwa hiyo huu ni uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha hilo basi.
Ndio. Sawa, tumekuwa tukisikia mara nyingi ajali zikitokea majira ya usiku na haswa akihusisha mabasi pamoja na magari ya maroli. Nini pengine jeshi la polisi mkoa wa Dodoma mmejipangaje kuhakikisha kwamba hizi ajali zisiendelee kutokea na kuhatarisha maisha ya watu ambao wanasafiri majira ya usiku?
Jeshi la polisi linaendelea kusimamia sheria za usalama barabarani kwa kufanya doria za masafa kwenye barabara kuu na kufanya ukaguzi wa magari kabla hayajaanza safari na kuhakikisha kwamba barabarani kunakuwa na doria au ukaguzi wa magari.
Ndio.
Na wito wangu ni kusisitiza madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Ndio jambo la msingi.
Okay.
Maana ambao anatakiwa kuovertake na hakikisha kwamba anaovertake katika mazingira ambayo hawezi kusababisha madhara, kusababisha ajali kwa yeye mwenyewe gari lake analoendesha au kwa watu wengine wanaotumia barabara.
Sawa, na pengine hawa madereva hali zao zikoje?
Bahati mbaya dereva, kwa sababu ajali inapotokea kila mtu anapata taharuki. Bahati mbaya mpaka tuna kwenye eneo la ajali bado hatujambaini dereva wa hilo basi. Ni dereva wa nani, hali yake ni dereva wa lori ana shida yoyote ya kiafya,
Okay. Na huyu dereva wa roli ni raia wa nchi gani?
ni Mtanzania.
Okay.